Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi imenifaidisha kidogo, sio yani, naweza kasema ni labda niseme ni haifiki hata 50%. Labda niseme 50% kwa shukrani zilizotoka kutoka kwa wazazi ambao nimechukua watoto wao, lakini kwangu mimi kama mimi haijanisaidia kitu chochote, kwa sababu hawa wanafunzi mimi ninapowachukua hapa wanatakiwa wao wanisaidie mimi wao kusoma. Nia yangu ni kwamba wanaposoma wafaulu mitihani ya serikali ili waende form 5 na 6 au kama hawaendi basi wafaulu at least wapate division 2 na 1 ili wawe na nafasi ya kwenda kusoma Marekani. Lakini wengi hawafikii hiyo hatua. Wengi wanakuja hapa, unamkuta mtoto ana B kutoka mtihani wa serikali darasa la 7, anaingia form 1 hapa, ile B anaipoteza, anakwenda kupata 0 au D. Sasa unawaambia tatizo ni nini? Ukiuliza watoto wanasema masomo ya sekondari ni magumu kuliko, kwa sababu primary kule wanaposoma Kiswahili kwanza, ya pili masomo mengi ni figures, lakini ukiingia sekondari mengi ni maneno.
Shida lugha itakuwa.
Sasa kama Kiingereza hujui, shida inapokuja huwezi kusoma sentence ukaielewa. Lakini tunawaambia okay fine, kuna walimu hapa wanataka kuwasaidieni nyinyi, wapo, lakini watoto wenyewe hawashikiki na hawasikilizi. Nini? Na mimi mikataba yangu na wao ni kwamba asome na akimbie. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba akisoma, akifanya mtihani wa TOEFL wa Marekani, ana scholarship ziko nyingi. Ziko nyingi scholarships. Sasa ni yangu ni kwamba akitoka hapa asiishie hapa, aende Excel, aende kule, aende kwenye high performance coaches. Sasa hivi mimi nilikuwa na mwalimu Ron Davis. Sasa hivi na walimu wa hapa. Watoto wetu hawa walimu wa hapa wanawadharau sana. Yaani hawa respect kama wanavyoweza walimu wa nje. Na ndio maana mpaka sasa hivi nafikiria nitafute mwalimu kutoka Kenya, kwa sababu Ron Davis alikuwa mwalimu pekee, kwa sababu alikuwa rafiki yangu tangu zamani. Sikuwa namlipa hela nyingi sana. Lakini mwalimu kutoka Marekani kumchukua sasa hivi hapa sio chini ya dola 5,000. Sasa mimi dola 5,000 mimi napata biashara gani na watoto? Mimi nawasaidia tu. Nawasaidia. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni tatizo.
Sasa na kwa nini kule wakati unawachukua kutoka kwenye mashindano ya UMITASHUMTA, labda unaangalia kuangalia nini, labda uwezo wao wa darasani?
Na mimi naangalia kule wanafanya vizuri sana. Wanafanya vizuri. Sasa nakwambia wanafanyaje vizuri? Wanafanya vizuri kwa sababu ni wanapata B au kuna wengine nao vile vile wanapata A. Unasikia wanapata B, sasa sisi tunaelewana. Wanapata B kwenye mitihani yao ile mimi nachukua kwa mfano kimeza sasa hivi nikisema wao nataka kuwachukua na wauliza kwanza, leteni nani zenu matokeo yenu.
Matokeo
Wanapoleta matokeo yale sasa mimi ndio sasa naangalia. Na wengi sana wana B na nani? B, C na A wengine wanazo. Lakini wanapoingia sekondari ndipo problem inavyokuja. Sasa mimi nishaweka mkataba nikitegemea angeperform, na mkataba wangu unasema kweli. Mkataba wangu unasema kweli kwamba lazima aperform. Lazima aperform nini? Aperform riadha na aperform nini kwenye akili, kwenye elimu.
Darasani.
Darasani. Sasa kama haperform darasani, mimi napata shida sana, na ndio maana nasema hawa watoto hawa ni wazuri sana, isipokuwa wao wenyewe wakifika hapo wanapata kila kitu, wanaona kwa nini mimi nihangaike? Na wengine wanagombana na walimu hapa, hawafanyi, kila siku anasema anaumwa. Anaumwa. Sasa unaumwa mwaka mzima kweli unaumwa tu? Si, mimi ninasikitika sana kwa sababu nini? Mpaka sasa hivi mpaka natamani kukata tamaa. Unajua kama unasema what is all this about? Aliyekufanya vizuri kwa mfano katika watoto wenye nidhamu ni huyu Regina ambaye yuko Marekani. Nilitegemea wangeweza kuiga mfano wa huyu binti. Na huyu binti anamwambia kila siku fanyeni hivi, fanyeni hivi, lakini hawasikii.
Kwa hiyo mbali na Regina hamna mwingine ambaye amepata post?
Hamna mwingine alikuwa aende Beni. Sasa Beni naye mwenyewe vile vile Division 1 ya 15 amefanya mitihani mitatu ya Kiingereza, ya TOEFL na English 3 amefeli. Sasa ni ngumu. Sasa kosa langu sina kosa mimi, nishatimiza wajibu wangu. Na ile unapofanya kila mtihani dola 200 na mimi nalipa dola 200 hizo, nishapita dola karibu 600. Sasa nikamwambia sasa rafiki yangu, sasa sijui tutafanyaje maana sasa, na nawaambia wao wengine, jamani, mnaona wenzenu wamefanya mitihani. Sasa mitihani shule lazima msome, msifikiri hapo mnakuja kukimbia tu. Mimi nia yangu ni kwamba baadaye muende nje, muende kwenye walimu wazuri, halafu muwasaidie wazazi wenu mkirudi hapo wakati mkishafaulu kule. Sio mimi nafaidika, ni wazazi wao wanafaidika. Mimi ninachopata ni kwamba tu ile shukrani, mzazi ananishukuru, napata thawabu yangu basi.
Na kwa mwanafunzi mmoja labda inaweza kuwa inakugharimu kiasi gani kumhudumia kwa hapa shuleni kwa kila kitu
Kwa shule tu peke yake ni milioni 3 kwa mwaka, lakini ukiangalia vifaa sasa, Hivi vifaa tunavyompa hivi vya michezo na nini ni zaidi ya milioni 5, kwa sababu vifaa hivi unampa nguo za mashindano, unampa viatu, unampa spikes, unampa nini na uniform na nini.
kwa mwaka? Uniform.
Hii ni hela nyingi. Na viatu hivi watoto wanakimbia barabarani, viatu hivi viatu vingi sana ni mitumba. Sasa mitumba vingi sana vishatumika kule vinavyotoka hapa, vikitumika haikai hata mwezi kama unakwenda kila siku barabarani. Kwa hiyo kila wakati unanunua viatu, na kiatu sasa hivi kata shilingi hizi mitumba 15 mpaka shilingi 20,000. Kwa hiyo kwanza nimepewa juzi na mfadhili mmoja, ninamshukuru sana kwa sababu amenisaidia pia kama sita hivi kwa watoto kama sita wa kike, na amenisaidia kwa sababu ile ni kama shilingi kama elfu ngapi, kama 90,000 au 100,000 na yeah.
Sasa hivi una wanafunzi wangapi labda ambao wako kwenye program ya riadha?
Ambao wako kwenye scholarship wako 17.
Okay. Madarasa tofauti.
17, na kuna wanne ambao sasa hivi kwa mashindano ya mwaka huu najaribu kuangalia kama watatu wanne, kwa sababu performance ya mwaka huu ya sekondari ya primary haikuwa nzuri sana. Ya, haikuwa nzuri sana kwa sababu mimi napenda kuchukua wachezaji ambao pengine kwenye mita 800 wasichana wanakimbia labda pengine 2:20, 2:19, 2:20, lakini sasa wengi wamekimbia 2:26, 2:20 ngapi, hapo kwenye 15 wamekimbia kwenye 4:50, 4 mpaka 5. Sasa kumleta yule ni ngumu sana, inatakiwa wawe na 4. Kwa mfano mwaka jana nilichukua 4:45, 44, kwa ile ni rahisi kuwaleta 4:30, lakini hao wengine kidogo inakuwa ni mwaka huu kidogo imekuwa ni shida. Watu wa 400 mwaka huu ninachukua, kuna 400 ambaye ana 55, kijana wa kiume, yule ndio nimemhighlight. Alafu na msichana mwingine amekimbia 13:0, ilikuwa imebaki 12, kwa hiyo bado ni mzuri. Kwa hiyo hii naweza nikaangalia kachukua. Alafu mwingine wa mita mia ngapi, 200, mwingine wawili ni wa mita 400, 54, 55, 56. Kwa hiyo hawa sasa hivi ndio nilikuwa nawaangalia, lakini kwenye mita 800 na 15 bado time zao sio nzuri.